Wapewe elimu au kama sio elimu ni kuwakamata kabisa, kwa sababu nakumbuka wakati tunajenga ile barabara kipande cha lami kutoka pale kwenda nani pale karibia na sheli ya Niki, kuna mtoto alikoswa na bodaboda, yani ni manusura tu alikuwa afa.
Lakini ndugu zangu wasafirishaji wa bodaboda, tuheshimu sheria za usalama barabarani, tuvae kofia ngumu, tuache kupanda mishikaki, tuendeshe kwa spidi inayotakiwa hapa mjini, kwa sababu ni sehemu ya makazi. Hiyo ni kwa faida yako wewe na mtoto wako na mke wako na familia yako. Kwa hiyo yatawekwa matuta kweli, lakini waombe ndugu zangu wa maafisa usafirishaji, basi mpunguze hiyo miendo, tuache kunywa pombe huku tunaendesha. Kuna vile vipombe visungura, sio mnaita vile, mnaweka mifukoni alafu unaendesha pikipiki. Hii ni hatari sana. Niwaombe ndugu zangu tuache kwa faida yetu na kwa faida ya vizazi vinavyokuja.
Mimi nimepita katika maeneo mengi sana, kila ninakopita wananchi wamekuwa wakiwasifia jeshi la polisi, wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo lazima mtambue kwamba ile ni ajira, lazima muipende, zingatieni sheria za usalama barabarani. Lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama, wenzetu wa usalama barabarani, lazima muzingatie wale wanaovunja sheria, msiache kuwachukulia hatua. Kwa hiyo hayo yote matatu, moja, kuongeza hizo alama za barabarani; jambo la pili, elimu hii na ambayo tunawapa bodaboda na watumiaji wengine wa barabara; jambo la tatu ni hili la kuweza kuchukua hatua kwa wale ambao watakiuka taratibu.